Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Rais Uhuru Kenyatta amefanya mabadiliko serikalini ambapo kando na kubadilisha wizara amemfuta kazi waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri ambaye amekuwa mwandani wa naibu wa rais William Ruto. Na kama mwanahabari wetu wa Pwani Tobias Chanji anavyoripoti, Rais Kenyatta vilevile ameonyesha dalili za kuwepo kwa kura ya maoni baada ya kusema kwamba baada ya kukamilika kwa shughuli za jopo hilo chini ya miezi 6 atarudi kwa wananchi kwa mwongozo zaidi.
Waswahili wasema usimtukane mkunga wakati kizazi kingalipo. Ndiyo msemo uliomdhihirikia wazi aliyekuwa waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri wakati shoka la kumwachisha kazi lilipomwangukia katika ikulu ya Mombasa.
Yes. Then the last one was, no, the ones I haven't mentioned are because they are either in place. If they are not in place, then yeah, so be it. Kenya moves on.
Hili ni pigo kwa Kiunjuri ambaye alikuwa na azma ya kujiegemeza kama msemaji wa jamii ya kati mwa Kenya. Na kama ishara ya kuzima ndoto yake kabisa, wizara yake ikakabidhiwa Peter Munya, huku Mutahi Kagwe akiteuliwa waziri wa afya. Wote hao wakitoka Mlima Kenya.
The Honorable Mutahi Kagwe as Cabinet Secretary for Health. The Honorable Peter Munya as the Cabinet Secretary for Agriculture, Livestock, Fisheries and Cooperatives.
Wakati huo huo, mawaziri kadhaa wamebadilishiwa nyadhifa zao. Rachel Omamo aliyekuwa ulinzi kubadilishana na Monica Juma kwa kuhamishiwa masuala ya kigeni, huku Simon Chelugui akihamishiwa leba kutoka wizara ya maji. Ukur Yatani akipewa rasmi wizara ya fedha. Na je, kuna uwezekano wa kuwepo kwa kura ya maoni?
I believe that the above actions are just but the beginning, and we will be conversing again in a few months' time. And I want to be held accountable for delivering on the intentions that I have declared. And I want every leader in our country, at every level, to stand and work to make the lives of our people better and indeed much more hopeful.
Wanaojihusisha na ufisadi serikalini hawakusazwa, huku rais akitaka ushirikiano zaidi na mahakama pamoja na idara ya ujasusi.
I think it is a shame on our country that we prosecuted a case against drug traffickers in our country and we couldn't get a prosecution. And within a year of them being arraigned in the United States, they have been jailed for no less than 25 years. That is something that our judiciary should come to terms with.
Tobias Chanji,